Kilichombadilisha mawazo Moussa Balla Conte ni kipi? Wao ndio walikuwa kwanza kutusanua kwamba bana Balla kasaini. Watu wakasema hapana bana. Waenda kuangalia notification hizi hapa. Kilichobadilisha mawazo ya Moussa Balla Conte ni kipi?
Kwa kweli sina uhakika moja kwa moja, lakini nahisi inawezekana alikuwa hayuko familia na Young Africans, ndio. Inawezekana kwa sababu watu wa kwanza kumapproach walikuwa ni Simba. Inawezekana Simba wao walikuwa ni virahisi kumshawishi kwa sababu kwanza amecheza nao, si ndio?
Yeah.
Kwenye mechi za makundi. Alafu pili ni timu ambayo unaweza kuona kwenye kundi lao ndio ilifika mpaka finali. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumshawishi kwamba jamani, mafanikio yetu sasa wewe mwenyewe umeyaona, mashabiki wetu uliwaona ulivyokuja mpaka ikazikatokea vurugu na nini, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni virahisi kumshawishi kwa namna hiyo. Lakini Young Africans inaonekana wao walikuwa serious zaidi na ofa, si ndio?
Yeah.
Na kama tunavyosema hapa kilichomshawishi zaidi, yani vitu ambavyo vimeplay factor kubwa sana kwenye kumleta Moussa Balla Conte Yanga, cha kwanza ni hela, si ndio? Maslahi ambayo amewekewa, si ndio?
Mzigo. Yeah.
Ambayo tunajua maslahi ya Yanga mara nyingi yanatoka kwa mfadhili wao GSM, si ndio?
Ndio.
Na cha pili ni ulimi
Maneno. Ngenga.
ya mtu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia taasisi ya Yanga, rais wa Yanga Engineer Hersi Said.
Yeah.
Kwa hiyo mchanganyiko hivi vitu viwili, hela pamoja na ulimi wa Engineer Hersi, si ndio?
Yeah.
Ndio umefanya Moussa Balla Conte sasa hivi ni mchezaji wa Yanga, kwa sababu Engineer Hersi ameshaonesha kwamba yuko vizuri kwenye kushawishi watu na kunegotiate deals na wachezaji ambao mwanzoni inawezekana walikuwa wapewe nafasi kubwa sana kwenye kuijua Yanga.
Yeah.
Tukikumbuka deal ya Stephane Aziz Ki, Simba ndo alikuwa wa kwanza kupeleka ofa na Simba ndo alikuwa amecheza na Stephane Aziz Ki, na yeye machaguo yake ilikuwa ni kwenda Simba kwa sababu alikuwa anaamini Simba lile ile fan base na ile vibe ambayo aliliona kipindi amekuja kucheza Benjamin Mkapa, alikuwa anaamini ndio timu pekee Tanzania inawezekana ina hilo vibe.
Okay.
Lakini Engineer Hersi alimkalisha chini akamwambia mimi nimetoka Tanzania, akamwekea clip za pale za mashabiki pamoja na Yanga kiujumla na historia yake.
Hii ndo hali ya klabu yetu.
Hii ndio hali, na sisi tuna mashabiki kama wao na tuko kwenye project, tumebeba ubingwa, tunahitaji mchezaji kama wewe ili tufikie hayo malengo ya international, si ndio?
Yeah.
Mchezaji mwisho wa siku anakubali, na kila alikuwa akifunga goli ananyoosha juu kwenye kule eneo la VIP, si ndio?
Mashabiki. Yeah.
Anamwambia bana, ulinileta nifanye hii kazi.
Na naifanya.
Sasa same way kwa Moussa Balla Conte hivyo hivyo kwamba ni mchezaji ambaye ameshawishiwa kutokana na kwamba Young Africans, si ndio, inaweza isijulikane kimataifa, lakini imetumika nguvu ya ziada kumpeleka mtu ambaye anajua namna ya kunegotiate na wachezaji na kuwauzia project nzuri kwamba waje upande wa pili kuwashawishi.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo short and clear, hela ya GSM na ulimi wa Engineer Hersi zaidi ndio umemfanya Balla Conte sasa hivi ni mchezaji wa Yanga.
Wanazungumza wanasema asilazimishwe kucheza Young African kwa sababu moyo wake upo Young African.
Yeah.
Kwenye huo hapo haita affect performance yake kwa sababu sasa hivi mtani atakuwa anamsubiria uwanjani huyu.
Ndio.
Kama kuna cheko kubwa ambalo Simba atalicheka ni kufeli kwa Moussa Balla Conte, kwa sababu ataona kama hichi kikombe kimetupita nacho.
Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah, vipi kuhusiana na performance sasa mchezaji, tunazungumza saikolojia ya mchezaji.
Yeah.
Sisi tunamuona tu anabusu nembo ya Yanga, jezi ya Yanga, lakini who know kinachoendelea kichwani kwake, kwa sababu mapenzi yake yalikuwa nilikuja na taarifa hapa nikasema Joan Laporta aliacha kumsajili Nico Williams kwa sababu aliambiwa Nico Williams ni shabiki wa Madrid kindakindaki.
Ilikuwa ni Simba. Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Akaambiwa, akasema siwezi kusajili mchezaji ambaye ni shabiki wa mahasimu wetu.
Yeah.
Huyu hatakuwa mkatili huyu. Vipi kwa Moussa Balla?
Nahisi kwa wachezaji ambao wanakuwa wanatokea nje hawa, hizi pressure za ndani hawakutani nazo sana. Kwa mfano yeye hapo, si ndio? Amekuja sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana watu ambao anawajua hapa Tanzania ni wachache, inawezekana wafiki hata 50, si ndio?
Okay.
Na inawezekana sio ambao ni wana ile tamaduni ya Kitanzania, inawezekana ni wenzake kutoka Guinea, si ndio? Wachezaji au makocha au watu wengine tu ambao wanafahamiana kwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hizi pressure sasa hivi hawezi kuzifeel. Inawezekana akaanza kuzifeel baada ya ligi kuanza na akajua kumbe bana hawa watu ni mahasimu kiasi hichi, si ndio? Lakini kwa sasa hivi, si ndio, ndio muda ambao sasa inahitajika klabu sasa, si ndio?
Okay.
Wachezaji ambao inawezekana anawajua, si ndio?
Wakae naye ndio ile sasa kumfanya adapt na mazingira kwamba bana ligi yetu ikogo hivi na hivi na hivi, mahasimu wetu ni hawa, si ndio? Kuna vitu unatakiwa uongee kwenye interview ni hivi, ambavyo unatakiwa kuongea ni hivi, ambavyo unatakiwa ufanye ni hivi, taratibu zetu ni 1 2 3, ndio soka letu linaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya saikolojia zaidi hapa na ni team sasa, kama team ambayo imeshamsajili, si ndio, Young Africans, ni kuona namna gani ingawa tunaamini ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa, ameshakutana na watu yani ameshakutana na hizi pressure nyingi kuzidi hata hizi za Tanzania.
Okay. Yeah.
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwenye makablasha yake kipindi msimu unaanza kwenye ile kombe la dunia la vilabu la nchi za Kiarabu, walicheza na Al Ittihad ile ya kina Benzema, si ndio? Na yeye ndo alipewa task ya kummark Benzema.
Of course.
Kwa hiyo unaweza kuona ameshakutana na watu wa level hiyo, pressure kubwa, si ndio? Kwa hiyo kinachobaki tu ni kumuelekeza tu namna ambavyo mambo yanaenda. I hope atacope kabisa, sababu ni mchezaji wa profile kubwa huyo.
Okay.
Yeah.
Tutarudi tena huko nje ya uwanja.
Yeah.
Tuje sasa ndani ya uwanja.
Yeah.
Tactical. Wapi ambako Young Africa anaenda kufaidika na huyu Moussa Balla Conte endapo akikliki kwenye, kwa sababu hii ni gambling nje ya uwanja.
Yeah.
Watu tunataka tumuone sasa huku ndani ya uwanja yukoje.
Yeah.
Cheko la mtani huku ni Moussa Balla adondoke.
Yeah.
Huku safi.
Ndio,
Ulikuwa unakimbilia hatimaye tumekuachia.
tumekuachia umeingia chaka.
Umeingia chaka.
Yeah.
Balla anaenda kuifaidisha wapi Young African ndani ya uwanja kipindi ambacho taarifa za Khalid Aucho kusepa zinazidi kuchukua nafasi kubwa?
Ndani ya uwanja. Yeah. Cha kwanza naomba niweke clear hii kwamba mchezaji kuperform ndani ya uwanja lazima kuna vitu ambavyo hivi vitu vyote lazima viungane ili mchezaji aweze kuperform, si ndio?
Yeah.
Cha kwanza mfumo wa kocha ndio kitu cha kwanza kabisa, namna kocha ambavyo atamtumia, si ndio?
Yeah, yes.
Na kwa bahati mbaya hatumjui kocha wa Young Africans ni nani. Angekuwa kocha wa Young Africans ni Miloud Hamdi, leo ningekuja na explanation moja nzuri sana namna gani ambavyo angeufadisha mfumo wa Miloud Hamdi, na inawezekana msimu ujao Yanga ingekuwa tofauti, si ndio?
Okay. Yeah.
Hicho cha kwanza, mfumo wa kocha, si ndio?
Yeah.
Cha pili, mchezaji anayecheza naye, si ndio? Kwa sababu Moussa Balla Conte sio lone pivot.
Okay.
Lone pivot ni tunasema ni yule namba 6 ambaye anaweza kucheza mwenyewe kwenye hicho kiungo, si ndio? Viungo wengine wakapanda. Ulaya tunaona iko mifano ya kina Sergio Busquets, Rodri, si ndio?
Okay. Marco Verratti.
Marco Verratti. Yani yeye namba 6 anaweza akaicheza peke yake bila atakuwa na partner pembeni.
Yeah.
Namba 8 yake akipanda sawa, si ndio?
Yeah.
Wakina Tchouameni hao, si ndio?
Yes.
Au wakina Casemiro.
Yeah.
Au anaweza yeye hana huo uwezo kucheza lone pivot kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kumove, si ndio? Kwa hiyo itategemeana anacheza na nani pembeni, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini kwa waliopo Young Africans sina wasiwasi na Duke Abuya, sina wasiwasi na Mudathir Yahya, si ndio? Ni watu ambao wanaweza kucheza namba 8 vizuri sana, si ndio?
Okay.
Hicho ni cha pili. Cha tatu sasa, mazingira ya ligi kiujumla, ambao na yenyewe sina wasiwasi kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anatoka nchi za magharibi, na nchi za magharibi na sisi wa huku East Africa, Afrika Mashariki, sidhani kama tunatofautiana sana kwenye issue ya mazingira na ligi zetu zinavyochezwa. Wengi wetu tuna viwanja ni vile vile vinavyotumika, si ndio?
Ndio.
Watu unaokutana nao nguvu zao ni zile zile.
Tunaizungumzia klabu yake CSS Sfaxien.
Yeah.
Ligue 1, ligi kuu hiyo ya Tunisia, kacheza game 34.
Ya Tunisia. Yeah. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kadi za njano 12.
Ndio.
Hajafunga goli hata moja.
Yeah.
Haja assist hata mara moja.
Yeah.
Hana red card.
Yeah.
Na hizo mechi 34 ni sawa na dakika 2313.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu playoff ya Ligue 1 Pro kacheza game 22.
Ndio.
Kafunga goli moja, I mean ka assist mara moja tu, ana kadi za njano 4 ambazo kwenye hizo game 22 ni sawa na dakika 1854.
Ndio. Yeah.
Sawa.
Ndio.
CAF Confederation Cup msimu uliopita kacheza game 7.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sawa, ana kadi za njano 2.
Ndio. Ndio.
Hajafunga goli wala haja-assist.
Ndio.
Kwenye game 7 ni sawa na dakika 591.
Ndio.
Kwenye Tunisia Cup FA ya Tunisia amecheza game 2 tu.
Yeah. Ya Tunisia hiyo.
Hana kadi ya njano, hana kadi nyekundu, hana assist wala hana goli.
Hana goli.
Ni sawa kwenye game 2 ni sawa na dakika 158 alizocheza.
Ndio.
Sasa ni kama alimaliza au la.
Yeah.
Sasa total kacheza game 65 msimu uliopita, katoa assist moja tu, kadi za njano kapokea 18.
Ndio. Yeah. Moja. Ndio.
Na amecheza wastani dakika ni sawa na dakika 4916 wastani dakika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa namba 6 kuwa na mchezaji ambaye anaweza kucheza mechi 65 ndani ya msimu mmoja. Hiyo inakupa ishara kwamba kwanza ni mchezaji ambaye sio mtu wa majeraha.
Injuries hazipo.
Hiyo tayari ina prove durability yake kwamba ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia, si ndio?
Yeah.
Huwezi kumjaji kwa magoli, huwezi kumjaji kwa assist, ingawa kwa sababu mpira wa Afrika sisi bado hatujafika huko, si ndio?
Yeah.
Ukija kuangalia hata takwimu za Aucho, si ndio? Takwimu za Kagoma, si ndio?
Yeah.
Au Fabrice Ngoma. At least Fabrice Ngoma ni mzuri hewani, anafungaga magoli at least ya vichwa na nini, si ndio?
Yeah.
Lakini ukija kufuatilia viungo wengine ambao unakuta wao naamini ubora wao huko wakicheza chini, ambao labda hawana profile kubwa kama ya Fabrice Ngoma, utakuta wengi wao kwenye goals na assist pale namba zao ni za kawaida sana.
Okay.
Hauwezi kumjaji, si ndio? Lakini kama kulikuwa kuna takwimu za passing hapo, kwa mimi nilivyofuatilia kwenye CAF Confederation, si ndio?
Yeah.
Alikuwa na pasi fupi 139, hizo ni complete pass.
Yeah. Complete pass.
Kwenye mechi 5 alizocheza, mechi 6 alizocheza, si ndio?
Okay.
Alafu na accurate long balls 12.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo inaweza kuonyesha ni mchezaji ambaye ana uwiano mzuri wa upigaji wa pasi. Na kwa timu kama Sfaxien ni timu ambayo huwezi kujificha.
Okay.
Lazima mpira ukufikie kwa sababu ni timu nzuri.
Eh.
Unaona, na wamecheza kote huko, unaona, na ana experience kubwa. Nimetoka kusema hapa last time kwenye kombe la dunia la vilabu vya kwenye nchi zile nchi za ambazo ni kanda za Kiarabu, si ndio?
Eh. Eh.
Alicheza na akina Al Ittihad, akina Benzema. Hiyo inakupa kwamba ni mtu ambaye ameshakutana na akina N'Golo Kante na nini.
Yeah.
Ile pressure tayari anakuwa tayari ameshafanyaje, ameshaimudu. Kwa hiyo ukija ukamwangalia kwa namna ambayo Yanga wanakuja kumchukua, alafu na ukiangalia Yanga ambavyo kikosi chake kimekamilika, inawezekana ile issue ya mnyororo ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa asubuhi kwamba sasa mnyororo ambao Aucho alikuwa anahusika ndani yake umevunjika, tumemtoa, unahamia sasa kwa Balla Conte.
Unahamia kwa
Sasa itategemeana na ubora wake, akiwa na mpira na ataadapt vipi na atacheza na nani na kocha atamtumiaje.
Oh.
Lakini so far ni anaonyesha ishara nzuri kwamba ana uwezo kwenda kureplicate kile ambacho alikuwa anakifanya Khalid Aucho au hata zaidi, kulingana na mazingira ambavyo yatamjengea. Sasa tukija haraka haraka hapo kwenye issue ya hiyo sliding tackle ambayo nilikwambia,
Yeah.
magwiji kwenye upande wa uzuiaji, si ndio? Wakina Paolo Maldini, si ndio?
Eh.
Wanakwambia mchezaji anapofanya sliding tackle akienda kukaba kwa kuteleza, inamaanisha tayari umeshafanya kosa.
Okay.
Yaani umeshafanya kosa, sasa mchezaji inabidi ufanye sliding tackle, ufanyeje? Umwahi, kwa sababu si unajitupa. Umeona? Sasa na yeye hizo ni tackling ambazo anazipenda sana, sliding tackle. Sasa ni kwa kiungo, kwa videos na mechi.
Kwa video tu ambazo umezitazama. Hata kadi pia za njano ukisoma, kadi za njano alivyozikusanya.
Lakini sio mbaya kwa kiungo wa chini kukusanya kadi zake, kwa sababu kuna sometimes inabidi uwe hivyo, si ndio?
Yeah.
Cha msingi tu ana kadi nyekundu inamaanisha kwenye anayo nzuri, si ndio?
Discipline anayo ya mchezo. Pia umeingia chaka.
Tumekuachia umeingia chaka. Yeah.
Bala anaenda kuifadisha wapi Young African ndani ya uwanja kipindi ambacho taarifa za Khalid Aucho kusepa zinazidi kuchukua nafasi kubwa?
Ndani ya uwanja. Yeah. Cha kwanza naomba niweke clear hii kwamba mchezaji kuperform ndani ya uwanja lazima kuna vitu ambavyo hivi vitu vyote lazima viungane ili mchezaji aweze kuperform, si ndio?
Yeah.
Cha kwanza mfumo wa kocha ndio kitu cha kwanza kabisa, namna kocha ambavyo atamtumia, si ndio?
Yeah, yes.
Na kwa bahati mbaya hatumjui kocha wa Young Africans ni nani. Angekuwa kocha wa Young Africans ni Miloud Hamdi, leo ningekuja na explanation moja nzuri sana namna gani ambavyo angeufadisha mfumo wa Miloud Hamdi, na inawezekana msimu ujao Yanga ingekuwa tofauti, si ndio?
Okay. Yeah.
Hicho cha kwanza, mfumo wa kocha, si ndio?
Yeah.
Cha pili, mchezaji anayecheza naye, si ndio? Kwa sababu Moussa Balla Conte sio lone pivot.
Okay.
Lone pivot ni tunasema ni yule namba 6 ambaye anaweza kucheza mwenyewe kwenye hicho kiungo, si ndio? Viungo wengine wakapanda. Ulaya tunaona iko mifano ya kina Sergio Busquets, Rodri, si ndio?
Okay. Marco Verratti.
Marco Verratti. Yani yeye namba 6 anaweza akaicheza peke yake bila atakuwa na partner pembeni.
Yeah.
Namba 8 yake akipanda sawa, si ndio?
Yeah.
Wakina Tchouameni hao, si ndio?
Yes.
Au wakina Casemiro.
Yeah.
Au anaweza yeye hana huo uwezo wa lone pivot kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kumove, si ndio? Kwa hiyo itategemeana anacheza na nani pembeni, si ndio?
Okay.
Lakini kwa waliopo Young Africans sina wasiwasi na Duke Abuya, sina wasiwasi na Mudathir Yahya, si ndio?
Yeah.
Ni watu ambao wanaweza kucheza namba 8 vizuri sana, si ndio?
Okay.
Hicho ni cha pili. Cha tatu sasa, mazingira ya ligi kiujumla, ambao na yenyewe sina wasiwasi kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anatoka nchi za magharibi, na nchi za magharibi na sisi wa huku East Africa, Afrika Mashariki, sidhani kama tunatofautiana sana kwenye issue ya mazingira na Na ligi zetu zinavyochezwa. Wengi wetu tuna viwanja ni vile vile vinavyotumika, si ndio?
Ndio.
Watu unaokutana nao nguvu zao ni zile zile, inawezekana wao wanatuzidi zaidi.
Yes.
Kwa hivyo vitu viwili, watu watakaocheza nao na mazingira sina tofauti. Issue iko kwenye mfumo wa kocha, si ndio?
Ndio.
Sasa nitamuelezea mchezaji kama strength zake na baadhi ya weaknesses, si ndio?
Tuanze.
Tuanze sasa na ubora wake, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza ni mchezaji ambaye kama namba 6 ni jukumu, tunasemaga jukumu mama la namba 6, si ndio? Ni kuilinda safu yake ya ulinzi.
Yeah.
Yani hicho ndo namba 6 wa kwanza tunamwangalia hapo. Yuko
Ambako hapo sasa before hujaenda mbali, position ambazo anazicheza hapo unazungumzia hizo. Nimeona anacheza kama, anaweza kucheza kama defensive midfield, anaweza akacheza kama central midfield, na anaweza akacheza kama attacking midfield.
Yeah, for sure. Na ndio maana nikasema yeye hawezi kucheza kama lone pivot, yani hawezi kucheza kama namba 6 tu peke yake alafu wengine wapande. Lazima awe na mtu ambaye wanaweza kuwa wanapishana majukumu. Yeye akipanda mmoja anashuka.
Okay.
Akishuka mwingine anapanda. Yani ndo inaitwa double pivot hiyo.
Yeah.
Ndo mara nyingi wachezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kucheza nafasi mbili tofauti wanachezaga kwa namna hiyo.